I am the show intro king, J-Man, Jacob Melchizedek. Na palipo mimi pale biki kitu panga la shaba. Nipo na wasanii watatu Triple Threat kutokea nchini Kenya 254. Na hii ni combo kati ya Tanzania na Kenya, na kama siku zote ambavyo huwa nafanya. Kazi yangu ni kuconnect East Africa kuwa sehemu moja tu upande wa burudani, yani kimuziki. And mara kadhaa hapo umekuwa ukiona nikifanya interviews na wasanii mbalimbali kutokea nchini Kenya, and today na kusogezea wasanii watatu ambao wanakuja kwenye muziki na wanafanya makubwa sana. Hapa ni naye Roger, naye Rayton, na ni kwa nini majina yenu yote yameanza na R R R R?
Majina yetu yameanza na R kwa heshima ya babangu, kwa sababu babangu jina yake ni Robert. Kwa hivyo tukaamua jina lake, majina yetu pia yakuwe na R, ndio tuweze kuwa like we are brothers, because tuonyeshe ule wasilia mahali tumetoka na tuko kikundi kwa njia moja na nyingine.
So nyie ni ndugu au sio?
Moja.
Mapacha au ni mnafuatana? Kwa sababu nikiangalia rika lenu kama mna nani kabisa.
Mwaka mmoja tu katikati ndio tunaachana.
Okay. Mkubwa hapo ni nani? Hem, muanze kujitambulisha na huyu mkubwa huyu mdogo, nataka kujua mkubwa nani mdogo nani?
Mimi ndo ndugu yao mkubwa anaitwa Rayton San, kisha ikafuata na huyu ndo ndugu anayenifuata anaitwa Rayluck Rayo, kisha huyu mdogo ndo mdogo kabisa anaitwa Ralji.
Raj. Mmeanza kujihusisha na muziki tangu lini?
Tumeanza muziki 27 July 2020.
Okay. Hamna muda mrefu sana kwenye genre ya muziki au sio?
Just 11 months.
Kwa sasa tuzungumze moja kwa moja kwenye hizi kazi zenu mpya ambazo umeziachia mbili kwa pamoja. Moja ni solo na nyingine imetoka kwa pamoja. Tukianza na hii single ambayo yupo Raj, Rayluck na Rayton, wasanii nyinyi watatu, single inaitwa Nakukumbuka. Nataka kujua mazingira ya hii kazi, ni idea mlitolea wapi mpaka kuamua kuja na hii kazi wote kwa pamoja?
So idea ya nyimbo ya Nakukumbuka, unajua bado vijana tuna mambo yetu tunayaona, tunayafikiria. Kwa hivyo tukiwa studio tu tulitoka na idea. Kijana mdogo hapa akaanza kuimba, hakuwa ameimba mara nyingine, akaimba kisha tukaona na connect kwa idea. So tukaamua tuimalizie kwa idea. Ndio tukaamua kama wakakuja na idea yake, mambo yanakuwa kama ulikuwa na dem kwa mbuga mnakumbukana, kisha nika connect, huyu alikuwa ashaanza, ndio ikakuwa muziki mzima na idea.
Hii ni kazi ya ngapi kushirikiana kwa pamoja kama hivi? Yaani nyie kwa pamoja kama ndugu.
Ndio kazi ya kwanza tukiwa watatu, ila kazi ya pili ikiwa na Rayluck.
Okay. Ni nani ambaye waga naweza kusema nani ambaye anaongoza sasa kwenye kazi zenu moja kwa moja?
Tukiwa studio kila mtu yupo na nafasi yake. Hatuwezi sema huyu ndo anaongoza, huyu ndo anafuata. Kila mtu anakuwa na idea. Tukikuwa na idea yako tunakubaliana si wote. Kama ni valid tunakubaliana, kama si ni valid tuna change idea. So mambo na kiongozi wa idea ama nani hamna, tunashirikiana si wote kwa pamoja.
Unakukumbuka imeandaliwa kwa muda gani? Mmetumia muda gani kuiandaa hii kazi upande wa audio mpaka video?
Na nakumbuka imegharimu karibu wiki mbili.
Hiyo ni upande wa video pamoja na audio.
Pamoja na video ni wiki tatu.
Wiki tatu. Sasa bwana mdogo pale nataka nimsikie kabisa, maana nimeona ndo anaongea sana. Ngoja nimchague. Ndo dogo kama mnamtenga sana. Ndo Raj au sio? Mambo vipi man?
Go fresh bro.
Hawa jamaa kunyanyasi, yani kutokana kwamba ni mdogo, wewe unakuwa unawasikiliza tu nini?
Hamna kazi kama kidogo tunashirikiana.
Sure. Changamoto kwenye muziki ambayo mmekutana nao mpaka sasa licha kwamba hamna muda mrefu sana kwenye muziki ni ipi?
Unajua bado huku nje kuna mastaa, so unang'ang'ana ndo wafikie na wapite, so ndo changamoto yenye iko.
Sure. Aina yenu ya muziki ambao mnaifanya mimi nikisikia ni maadhi ya Bongo Flava kabisa. Ni muziki ambao nyewe ndio unawavutia ama producers ambao mnafanya nao kazi?
Huo ndo muziki wenye uko kwa damu na ndo unatuvutia. Kitu inaaminika yenye anafanya wanatumia, for example miandalati, sasa vitu kama hizo, so unaamua kutoka na njia yako.
Rayluck. Ni aje? Shwari. Kuna haya mmetoa na kukumbuka, mmetoa na single inaitwa Kiss, ni ya Rayluck ambayo wewe mwenyewe ndio umeifanya, si ndio? Hizi ni kazi ambazo umeziachia zote kwa pamoja ndani ya siku moja.
Ni kwa nini nyie kwa pamoja mmekubaliana mtoe kazi ya pamoja na Kukumbuka, na pia kakuachia utoe kazi kama wewe, na so kila mmoja kuachia kazi yake?
Ni kwa ukuzaji wa channel yangu na channel pia ya Rayton, kwa sababu nikifanya hivi kuna ile nguvu itakuwa kwangu na kwa Rayton. So kazi yangu na mimi na Rayton tukifanya tupush kwa channel yake, juu channel yake haina subscriber, tunajaribu kupush ndio iende. Alafu kwangu pia ni ile aina ya kupush nini lebo, kwa sababu lebo ndio tunataka rasmi, kwa sababu ni mgeni.
Wazazi vipi wanawapigania kwenye harakati zenu za kimuziki?
Wanatushughulikia sawa sawa.
Hamna changamoto zozote, labda inabidi mkomae na masomo kwanza na nini? Maana nikiangalia umri wenu naona kabisa nahisi bado mpo shule ama?
Ndio, tuko shule.
Okay, mnasoma shule moja?
Ndio.
Mnawezaje sasa kuweka muda wenu kwa ajili ya masomo na muziki pia?
Kuna muda wa muziki na pia kuna muda wa masomo. Kama saizi tuko likizo, tunapanga sasa huu ndio muda wa kufanya muziki. Tukirejea shule ndo tunafanya muda wa kuwa shule.
Like it. Ndoto zenu ni zipi? Kwa sababu bado mnakuja kwenye game, mmeachia kazi kama hizi Kiss pamoja na Kukumbuka audio and video, na imeonyesha kabisa mmejipanga, mna njaa na muziki. Tuko mwishoni mwa mwaka wa 2021, tunaweza kuanza mwaka 2022, but kazi zenu hizi bado ni mbichi kabisa. Target ipo wapi kwa muziki wenu kwa Kenya kwa sasa?
Target yetu tu ni kukua wakubwa, tufanye kazi na watu wakubwa TZ, Kenya, East Africa kwa ujumla, na hiyo ndio lengo letu tu.
Raj, ni msanii gani ambaye yeye anakuinspire sana kwenye game?
Ni inspire kabisa Lava Lava huko Bongo.
Lava Lava na Rayluck?
Vivan Boy.
Rayton.
Kawaida Diamond Platnumz.
Ni kwa nini mnavutiwa zaidi na wasanii wa Bongo na kwa Kenya labda mwapi nafasi?
Ukiangalia wasanii wa TZ na sio ukabila ama nini, wanajituma sana. Hata ukiangalia kwa mitandao ya kijamii vile wanavyosonga, wanajituma, ushirikiano, upendo. Ila Kenya sio wabaya, ila wanapambana. Ila levels tunazotamani, unajua unaambiwa aim the sun to land on the moon. So ni aim Diamond, najua nikiteleza nitaanguka kwa Willy Paul. So nikiaim Willy Paul nikianguka nitaanguka mahali hakuna. So that's why napenda Diamond.
Okay. Wote kwa pamoja nataka kusikia wasanii wa Kenya ambao mnawafuatilia na mnavutiwa na muziki wao kwa Kenya pekee.
Tuko na Otile Brown, tuko na Willy Paul, Masauti, tuko na Nadia Mukami, tuko na Jovio.
Yeah.
Yeah, wengi wapo.
Unajua mmemtaja Diamond Platnumz, Lava Lava, Nadia Mukami, Rayvanny, Masauti. Wote aina za kazi ambazo wanazitoa mara nyingi ni ngoma za mapenzi, lakini pia hata kupitia kazi zenu Kiss na Kukumbuka ni nyimbo zenye maadhi haya. Ni vitu gani ambavyo vimeweza kuwasukuma kukaa huku, yani kuja Kiss kuzungumzia mapenzi na Kukumbuka kuzungumzia mapenzi?
Mnajua kwa umri, nimekwambia tena, kwa umri tulio nao pia si mambo mengine tunayaona, mapenzi tunayaona, pia wazazi tuko na wazazi pia ni wapenzi pia, si tunaona shida wanazopitia kimapenzi, pia tunaona marafiki zetu shida wanazopitia kwa mapenzi. Kwa hivyo tukaamua, kwa sababu ile mambo ya hisia inatokea kwa lazima, yaani unajua mapenzi yameumbwa na Mungu toka Eden, so ikaamua mpaka sasa ikue. So ndo kaona ile ni njia original imetoka mpaka heaven, kwa hivyo tuifuatilie ile. Ila muziki kama Gengeton ni muziki tunaunda saa hii, unatokea msimu unaenda, lakini muziki wa bongo ni muziki wa mapenzi ambao ni typical throughout the world.
Na kipi cha kuzungumza na mashabiki zenu kwa sasa?
Kitu kingependa kuomba mashabiki ni kwamba sisi pia ni watoto kwa hii game ndo tunaanza. Kwa hivyo tungependa labda watushike mkono kwa hii game tukianza, tuanze na wao, kwa sababu mafans ndo sisi. Si hata tukiimba tuimbe kama malaika, bila mafans hakuna kazi tunayofanya. Ila wakitukubali kwa moyo mzuri, sisi tutafanya bidii pande yetu, tuwape muziki mzuri wa enjoy.
Kazi zenu na wanazipataje? Single ya Kiss pamoja na Kukumbuka ambazo ni mpya mmeziachia hivi karibuni.
Na kukumbuka iko kwenye channel ya Rayton Sun Official, Sun ni SUN, kisha Kiss iko kwa channel ya Rayluck Rayu Official.
Hivi karibuni tutegemea kupata kazi kila mmoja kivyake, mkiachana hizi ambazo mmetoa kwa pamoja kama na Kukumbuka.
Kwanza tunajiandaa na EP, kila mmoja lazima atoke na EP yenye nyimbo 6 kufikia mwakani ujao. Kwa hivyo tunajipanga vizuri sana.
Ni nani ambaye anawapa push kwenye muziki, yani kuwasimamia financially na mambo yote, kuhakikisha kwamba mnapata airplay na nini?
Kazi ni baba mwenye upendo sana na anaelewa muziki, so anatusupport kwa ukubwa sana 100%, hamna mtu mwingine.
Asante sana, nashukuru kwa time yenu, au sio? Ni Ralji, Rayluck pamoja na Rayton, wasanii watatu Triple Threat Artists kutokea 254 nchini Kenya. Nimepata nafasi ya kupiga nao story na wana kazi zao mbichi mpya, single inaitwa Kiss na single nyingine inaitwa Nakukumbuka, kazi mbichi kabisa na kuwekea hapo na kuwekea link kwenye description uweze kupata nafasi ya kuona vipaji ama talanta za wasanii hawa kutokea Kenya. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.